Kwa niyatake mabenki yote nchini yaendelee kupunguza riba za mikopo ili kuweza kuwezesha upatikanaji wa mikopo nafuu, hivyo kuendelea kupanua wigo wa huduma kwa wateja, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati mbalimbali ili kuweza kuwafikia wale wote waliopo maeneo ya vijijini. Lakini hili liende sambamba na kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana kwa bei nafuu. Kwa niyatake mabenki yote nchini yaendelee kupunguza riba za mikopo ili kuweza kuwezesha upatikanaji wa mikopo nafuu.
Katika mwaka mmoja, bodi ilichukua hatua madhubuti za kutafuta na kuongeza mtaji. Tuliboresha miundombinu ya utawala na usimamizi, kupanua wigo wa huduma na bidhaa, kuboresha uendeshaji na huduma kwa wateja, kwa wafanyakazi. Matokeo yake yamekuwa makubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Nayo furaha kuwatangazieni katika kipindi cha mwaka mmoja, benki imeweza kupata faida ambayo kabla ya kodi ya shilingi milioni 54 kutoka hasara ya milioni 600. Benki imeongeza mtaji wake wa mikopo iliyokuwa mikopo milioni 400 kufikia bilioni 4.7 kufikia mwaka jana. Benki imeongeza amana za wateja. Wateja tulifikiri watu wangekimbia au watu wangetoa pesa zao. Badala yake imani imeongezeka na amana ziliongezeka kutoka bilioni 4.9 kufikia bilioni 5.5 tulipofunga mwaka jana. Ukuaji wa mtaji uliokuwa bilioni 1.8 Desemba 2020 tumefunga na bilioni 2.9. Kuna ongezeko la mtaji katika kipindi cha mwaka mmoja shilingi bilioni 1.1, zaidi ya milioni 5 zikitoka katika vyama vya ushirika.
Ni benki ya KCBL kuendelea kutoa huduma nyingi zaidi za mikopo, lakini zaidi kwa wakulima. Naibu gavana huko hapa, hizi ndizo sekta ambazo zinachangia sana katika kukua kwa uchumi wetu, na ndio kazi ambayo Benki Kuu mnaifanya.
Lakini vile vile benki yetu ya CRDB ina historia kubwa sana katika upande wa kilimo. Imeanzia huko. Kwa ilikuwa ni jambo ambalo sisi kwetu tuliona ni jambo muhimu, lakini ni benki ambayo ikisimama vizuri italeta mabadiliko chanya, sio kwa Watanzania walioko mjini, ila kwa wakulima, mama zetu, ndugu zetu vijijini. Na ikileta transformation inayofaa, basi tuna imani kilimo, wakulima wakifanya vizuri na maendeleo ya kiuchumi yataongezeka. Baada ya kutushirikisha, hatukusita kusema ndio, tukubali na tukuwekeza mtaji wa bilioni 7, tukijua ni mtaji angalizi wa muda wakiwa wanajipanga kusimama. Lakini vile tulijitahidi kuweka watendaji watakaosaidia kusimamia kipindi hicho. Nichukue fursa hii kufarijika sana kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na bodi ya KCBL na management nzima kusikia.